Kwanza nataka niseme kabisa kwamba nachukua fursa hii kwanza kuipongeza Jamhuri ya Kenya kwa kuchaguliwa kuwa mjumbe asiyokuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na Kenya kuomba kuchaguliwa kuwa mjumbe asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Umoja wa Mataifa, uamuzi huo uliidhinishwa na kupitishwa na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi Kenya kuchaguliwa sio tu ni ushindi kwa Kenya, lakini ni ushindi kwa Tanzania. Kwa Tanzania imeshinda kwa Kenya kuchaguliwa kuwa mjumbe asiyekuwa kudumu wa Baraza la Umoja la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana zilizosema hadharani mchana kweupe kina ubaga kwamba inaunga mkono Kenya kuchaguliwa kuwa mjumbe asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Tuliyasema hayo wazi kabisa katika mkutano wa Umoja wa Afrika uliofanyika Addis Ababa, wakati nchi ya Djibouti ilipo Addis Ababa na kabla hapo Niamey, N'Djamena Niamey kule Afrika Magharibi, nchi ya Djibouti iliposema kwamba utaratibu wa AU Afrika haukufuatwa, Tanzania ilitoka hadharani bila tashwishwi ikasema Kenya kuteuliwa kuwa mgombea wa AU, wa Africa Union, wa Umoja wa Afrika ni halali na umefuata taratibu zote. Lakini mkumbuke Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alinituma kwenda Kenya kama mjumbe wake maalum, wakaenda kumuona Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Na nilikwenda, na miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais alinituma nikayaseme Kenya ilikuwa ni kuwahakikishia Kenya sio tu tunawaunga mkono, lakini Tanzania itashiriki katika campaign pamoja na Kenya kuhakikisha kwamba Kenya inachaguliwa. Na baada ya hapo, kesho yake, kama wote mnavyokumbuka, nilipata heshima isiyokuwa ya kawaida mimi waziri kualikwa na rais wa Kenya, kwanza kukaa naye katika meza moja, lakini pia kupewa nafasi ya kuwahutubia wa Kenya wakati walipokuwa wanajadili ile Building Bridges Initiative, taarifa ya Building Bridges Initiative. Na katika hotuba yangu nilieleza kabisa kwamba Tanzania ina imani na Kenya, inaiunga mkono Kenya na itashirikiana na Kenya kuhakikisha kwamba Kenya anachaguliwa kuwa mjumbe asiyekuwa wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini hatukuishia hapo tu. Siku tatu kabla ya uchaguzi kufanyika, Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya mkutano kwa njia hii na mtandao na mabalozi wa Afrika kule New York, na balozi na mjumbe wa kudumu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, Balozi Profesa Gaston Kennedy alisema wazi kabisa kwamba ana maagizo kutoka nyumbani, yani Tanzania, kwamba Tanzania inaiunga mkono Kenya. Na nipende kuambia Tanzania sio tu kwamba imeipigia kura Kenya katika raundi zote mbili, Tanzania imeshiriki kikamilifu katika kampeni za Kenya kuchaguliwa. Na uzuri Kenya wenyewe hilo wanalitambua. Na sio tu kulitambua, Kenya wenyewe wamechukua hatua ya kutushukuru kwa mchango mkubwa wa Tanzania kushiriki katika kampeni zake, hasa katika raundi ya pili ile ya kuamkia kura ya pili. Tanzania kupitia balozi wetu Profesa Gaston Kennedy imefanya kazi kubwa. Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Profesa Dr. Kennedy Gaston kwanza kwa kutekeleza kikamilifu maagizo aliyopewa ya kuipigia kura Kenya, lakini pia kwa juhudi zake kubwa za kuifanyia Kenya campaign kuhakikisha kwamba inachaguliwa. Sasa anayesema kinyume cha hicho ni mwongo, ni mzandiki na ni babazi. Na ndio maana hata hicho ambacho kimekuwa kinazunguka ambacho mmekiona ni kina uongo ambao ni kichekesho. Moja, uchaguzi ule haukufanywa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lilifanywa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lakini ukiangalia ile barua inayozunguka Inayodaiwa ni ya Umoja wa Mataifa, imeandikwa na Baraza la Usalama. Baraza la Usalama haliendeshi kampeni, uchaguzi. Uchaguzi uliendeshwa na Baraza la Kuu la Umoja wa Mataifa, yani General Assembly. Na wameonyesha kura za Kenya tu, mbona hawaonyeshi za Norway? Nani alimpigia Norway? Mbona hawaonyeshi za Canada? Mbona hawaonyeshi za Ireland? Mbona hawaonyeshi za Mexico? Lakini aliyefanya ule upumbavu ameweka hata nchi ambayo sio ya Umoja wa Mataifa, Kosovo. Na Kosovo imetokea mara mbili. Kila mtu anafahamu kwamba Kosovo sio mwanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa nchi ambayo sio mwanachama wa Umoja wa Mataifa anapigaje kura ya kuchagua mjumbe? Lakini Waswahili wana msemo, hasidi hana sababu. Hasidi hana sababu. Kwa hiyo hata hawa mahasidi hawana sababu. Na nipende kuwahakikishia Watanzania katika awamu hii ya tano, sisi hatuna uoga wala unafiki wa kumwambia mtu tunamuunga mkono hadharani halafu tukaacha kumuunga mkono sirini au faragani. Wote mnafahamu msimamo wetu uko wazi. Tunayemuunga mkono hadharani tutamuunga mkono faragani, na kama hatuwezi kumuunga mtu mkono faragani tutasema hadharani, hapa hapana. Na niwaulize, ni nchi ngapi za Afrika zilitokeza wazi wazi kusema zinaunga mkono Kenya? Ni nchi ngapi za Afrika zilitokeza wazi wazi kutamka tutafanya kampeni pamoja na Kenya? Na mimi nimshukuru sana aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya ambaye sasa ni waziri wa ulinzi, Dr. Monica Juma. Lakini pia nimshukuru waziri wa mambo ya nchi za nje wa sasa wa Kenya ambaye kabla hapo alikuwa waziri wa ulinzi, Raychelle Omamo, kwa kutuletea salamu za shukurani. Na sisi tumewajibu kwamba hawana sababu ya kutushukuru. Sisi na Kenya ni ndugu. Na mambo ya msingi Tanzania haitetereki. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuuliza swali hilo, lakini nikuhakikishie kabisa sio tu tumeipigia kura Kenya, lakini tumeshiriki kikamilifu katika kampeni za kuhakikisha Kenya anachaguliwa kuwa mjumbe wa asiyekuwa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa sababu hayo yalikuwa ni maamuzi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ni maamuzi ya Umoja wa Afrika, na Tanzania haikuwa nchi ya kwenda kinyume.